Gari yako hiyo. Gari yako hiyo.
E bwana, big news katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mwanadada kutokea katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide ambaye alikuwa ni msanii wa Konde Music Worldwide. Kwa sasa hivi hayupo katika rekodi hiyo. Namzungumzia Anjella ambaye amefanya hit song nyingi sana pale mini Konde Music, na moja hit song ambayo ilisumbua sana ni Kioo, na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kulikuwa kuna ile Kama ambayo alifanya yeye pamoja na bosi wake ama CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Hamonenga. Lakini pia aliweza kufanya ngoma nyingine nyingi kali, lakini pia aliweza kushirikishwa katika moja ya ngoma ambayo aliweza kushirikishwa na Harmonize inafahamika kwa jina One More Night, na ilifanya vizuri sana. Pengine watu wengi tulianza kumjua na kumtambulia pale Anjella kwa sababu ni ngoma yake ya kwanza kushirikishwa na akafanya vizuri. Lakini ukiachana na hivyo, pia Anjella wakati alikuwa anakuja katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide ni mtu ambaye alikuwa bado hatujamjua, kipaji chake kilikuwa kikisikika tu mitaani kama ambavyo yeye mwenyewe alinena hapo awali. Lakini mara tu baada ya kuja katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide alipokelewa vizuri na alifanya ngoma zake na alipewa msaada mkubwa na ngoma zake zikawa zinafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Na kufikia wakati pia alipewa zawadi ya gari na msanii Harmonize ama bosi wake. Lakini ukiachana pia zawadi ya gari, na alimwahidi vitu vingi sana Harmonize kumfanyia Anjella. Na ikumbukwe tu kwamba Anjella ni mgonjwa wa miguu, kwa hiyo pengine lile gari ambalo Harmonize alimpatia lilikuwa likimsaidia kumtoa nyumbani kumpeleka katika kazi zake ama shughuli zake nyingine, lakini pia kumtoa nyumbani kumpeleka katika studio zilipo studio za Konde Music Worldwide ama ofisini kabisa kwa Konde Music Worldwide. Lakini mwisho wa siku tukaona sintofahamu mpaka kuweza kukatishwa mkataba wake kwa ghafla kabisa, ambako limekuwa ni swala la kushtukiza. Mpaka hapo muda wa siku moja kupita, ilidaiwa Anjella alikwenda kuweza kushtaki kutafuta haki yake katika viunga vya BASATA, na hatukuweza kujua sababu ilikuwa nini. Lakini mara tu baada ya kuzuka hayo masuala ya BASATA, ikadaiwa kwamba Harmonize alikuja kumpokonya Anjella gari na vitu vingine kama hivyo, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia katika mitandao ya kijamii. Na moja ya nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, msanii wa zamani kabisa akifahamika kwa jina la H Baba, aliyazungumza mengi sana kuhusiana na Anjella. Lakini pia ikumbukwe H Baba ni mtu wa karibu sana na Adamu, amini ni mtu wa karibu na Harmonize, lakini pia ni mtu wa karibu na Konde Music Worldwide na familia yote ya Konde Music Worldwide kwa ujumla. Na yeye alielezea mengi sana kuhusiana na Anjella kufanya kazi pale na kufukuzwa, kuvunjiwa mkataba, lakini pia kupokonywa gari. Lakini pia alizungumza kwamba walikuwa wakufukuzwa ni wengi, amini walikuwa kufukuzwa ni wasanii wote mpaka Ibra, lakini yeye kuna namna ambavyo alifanya akashindwa kuweza kufukuzwa Ibra na baadhi ya wasanii wengine. Ni kitu gani aliweza kukifanya? Nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, amini H Baba aliweza kuyazungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni kumuhusu Harmonize kuweza kumpokonya gari mwanadada Anjella. Ukilinganisha Anjella ni mbovu wa miguu, kwa hiyo alikuwa akilihitaji gari kwa hali na mali ili aweze kufanya shughuli zake za hapa na pale. Lakini pia sababu ya kuweza kumpokonya, na mashabiki wengi walizungumza ya kwao kwamba sio vizuri Harmonize alivyompokonya Anjella gari na vitu vingine kama hivyo. Na ikumbukwe kwamba tukirudi nyuma kidogo, Harmonize alishawahi kuwa msanii wa WCB, lakini Rayvanny pia alikuwa ni msanii wa WCB. Kulikuwa kuna Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, lakini kwa Mbosso Khan pamoja na Zuchu. Na Harmonize wakati yuko pale katika rekodi lebo ya Wasafi alizawadiwa gari na Diamond Platnumz, na ile gari lilikuwa ni kama zawadi, na kikubwa ambacho Diamond alilenga iliweze kumsaidia Harmonize kumtoa katika sehemu moja kuweza kumwaisha ofisini na kuweza kufanya shughuli zake za muziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Kwa Rayvanny pia hivyo hivyo, kwa Mbosso, Zuchu pamoja na Lavalava, wote wasanii wake aliweza kuwapatia magari. Lakini tukianzia kwa Harmonize, wakati Harmonize anaondoka katika rekodi lebo za WCB, ilidaiwa kwamba aliondoka pasipokuwa na amani baina yake yeye pamoja na uongozi wa WCB kwa ujumla. Lakini Diamond Platnumz hakuweza kumdai gari wala kumpokonya gari, isipokuwa waliweza kuchajishiana fedha za aliweza kumchajisha fedha za kuweza kumbrandi kama malipo ya kuweza kumbrandi na kuwa msanii, na hiyo ilikuwa ni kawaida na pia ilikuwa katika mkataba ambao alisainishiwa Harmonize. Na tukitoka kwa Harmonize tukija kwa Rayvanny. Rayvanny pia alizawadiwa gari na Diamond Platnumz, na hiyo ilikuwa ni kama gari, na pengine Diamond alilenga iliweze kumsaidia kufanya shughuli zake na kumtoa nyumbani kuweza kumwaisha ofisini. Na alivyoweza kuondoka katika rekodi lebo hiyo ya WCB, hatukuona kuweza kupokonywa gari lile, isipokuwa aliweza kuchajishwa fedha ambayo ilikuwa katika makubaliano ya mkataba. Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti kabisa, kwa sababu ameweza kumpokonya Anjella gari ambalo Anjella lilikuwa linamsaidia na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukumbuke kwamba Harmonize alimwahidi Anjella kumfanyia matibabu, lakini mwisho wa siku hakuweza kumtibu kama vile ambavyo ye mwenyewe aliahidi kumtibia, na kumvunjishia mkataba wake kiolela tu bila kukaa chini na makubaliano. Na mkataba wenyewe unadai, na nafikiri huu upo katika pande zote za mkataba wa makubaliano, ikitokea mtu amevunja mkataba anatakiwa alipwe. Na kwa mfano Anjella angevunja mkataba na Harmonize, basi Anjella alitakiwa kumlipa Harmonize, ila kwa sababu Harmonize yeye ndio aliyovunja mkataba kisheria, anapaswa kuweza kumlipa Anjella fidia ya kuweza kuvunja mkataba, lakini imekuwa tofauti. Na H Baba alizungumza vitu vingi. Alizungumza kwamba Harmonize alikuwa akihitaji kuweza kufukuza wasanii wote katika rekodi lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, lakini mwisho wa siku baada ya H Baba kuzungumzia swala hilo na kuzungumzia namna ya Harmonize kuweza kutekwa kimapenzi na Kajala, lakini pia kuweza kuzungumzia namna Harmonize kuweza kufuata kile ambacho Kajala alichokisema na vitu anachokisema na vitu vingine kama hivyo, ilimpelekea Harmonize kusitisha swala la kuweza kuwafukuza wasanii. Mwisho wa siku tukaona anawatimua taratibu. Alianza na Killy na Cheed, mwisho wa siku akaja kumalizia na Anjella ambako amewasitishia tu mkataba. Na Anjella aliweza kwenda kushtaki BASATA, lakini mwisho wa siku Harmonize aliweza kufikishiwa ujumbe wa kuweza kuripoti BASATA, lakini ilikuwa kama ilivyokuwa kwa Killy na Cheed, hakuweza kuhudhuria katika viunga vya BASATA na kuweza kulizungumzia swala hili. Mwisho wa siku ikawa ni kimya mpaka sasa hivi, na BASATA bado anaendelea kulifuatilia na kuweza kutuma ujumbe tena kwa mara nyingine kumuona Harmonize anafika pale na kuweza kulizungumzia na kuangalia namna ambavyo haki zake zitaweza kupatikana mwanadada Anjella, ikiwemo gari ambayo alipewa kama zawadi, lakini pia platform zake zote ambazo zilikuwa zikimsaidia kuweza kumpush katika swala lake la mziki na kazi zake za miziki na vitu vingine kama hivyo. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, lakini usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.